Watu wanne wamepoteza maisha huku wengine 26 wakijeruhiwa katika ajali ya basi la Kilimanjaro ambalo lilipinduka na kutumbukia korongoni wakati likijaribu kulipita lori la mafuta katika eneo la Senjele mkoani Songwe. Mujibu wa mkuu wa mkoa wa Songwe Omari Mgumba amesema miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa huo huku majeruhi 7 wakipatiwa matibabu hospitali teule Ifisi iliyoko mkoani Mbeya na wengine 26 wakipatiwa huduma za matibabu hospitali ya rufaa ya mkoa huo.
Mnamo majira ya saa 1 asubuhi eneo hili la Senjele namba 2 ndio ajali hii imetokea, na chanzo cha ajali ni mwendo kasi wa dereva la basi la Kilimanjaro, lakini pia na umakini, kwa sababu kutofuata sheria. Eneo hili haliruhusiwi overtake, lakini hapa yeye ali overtake. Inasemekana kulikuwa na malori manne yanateremka chini, aka overtake la kwanza, baada ya pili hajalimalizia, mbele akaona kuna lori lingine, gari ya mafuta ilikuwa inapandisha. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuepuka ajali ya kugongana ana kwa ana, akaona kwamba ni bora kwamba aje huku upande wa chini ambao ndio akatumbukiza basi hili kwenye korongo. Basi hili lilikuwa na abiria 40 kwa pamoja na dereva. Mpaka sasa tumebaini vifo 4, vyote vya wanaume, na majeruhi wengine 36 akiwemo dereva. Bahati nzuri dereva alijisalimisha kwenye kituo cha polisi pale Ifisi, lakini sasa hivi tayari tumeshamchukua, yuko kituo kikubwa cha polisi cha mkoa wa Songwe. Majeruhi 7 ambao wako katika hospitali ya Ifisi, hospitali teule ya wilaya ya Mbeya, na majeruhi waliobaki zaidi ya 29 wako katika hospitali yetu ya mkoa wa Songwe. Mpaka sasa hali za majeruhi wanaendelea vizuri kupata matibabu. Waliokuwa katika mkoa wa Songwe, mmoja ndio wamebainika mbavu zake zimevunjika na amepewa referral kwenda hospitali ya rufaa mkoani Mbeya. Na pale wa Ifisi kati ya wale 7, mmoja wapo naye ameonekana yule aliyeumia kichwa, naye akapewa referral kwenda hospitali ya rufaa ya Mbeya. Kama tulivyoona pale Ifisi kuna majeruhi wawili wa kike na watano ni wa kiume, na watatu ni wakazi wa mkoa wa Songwe, maana wawili Mlolo, mwingine Mpemba, na wengine ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe Rashidi Ngonyani amesema ajali hiyo imesababishwa na mwendokasi wa dereva wa basi la Kilimanjaro Mjahidi Waziri mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Dar es Salaam ambaye alikuwa akiendesha basi hilo kwa mwendo mkali. Na mara baada ya kutokea kwa ajali hiyo, dereva huyo alijisalimisha kwenye kituo cha polisi. Ngonyani amesema hadi sasa watu wawili waliofariki ndio ambao wametambulika, ambao ni Novatus Charles na Rashidi Saadam ambao walikuwa wakitokea mjini Tunduma mkoani Songwe kuelekea Dar es Salaam.
Waliopoteza maisha ni watu wanne, lakini kwa haraka haraka tu tulivyowapekua waliopoteza maisha tukafanikiwa kupata majina ya watu wawili ambao wameweza kutambulika kutokana na tiketi zao ambazo waliweka kwenye mifuko yao. Waliotambulika ni Novatus Charles, yeye alikuwa anasafiri kutoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam, na mwingine ambaye wa pili aliyopoteza maisha ni anaitwa Rashid Sadam, naye alikuwa anasafiri kutoka Tunduma kuelekea Dar es Salaam. Miili kwa sasa hivi watoto waliopoteza maisha iko katika hospitali ya mkoa wa Songwe, na kwamba sisi kama jeshi la polisi tunatoa rai kwamba kwanza katika hili tukio hatua ya kwanza ni kufuta leseni ya dereva, sababu dereva tayari tunamshikilia na yupo kwenye hali nzuri. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutafuta leseni yake ya uendeshaji, then baadaye tutamfikisha mahakamani muda mfupi ujao mara tutakapokamilisha upelelezi. Dereva anaitwa Mjahidi Waziri, huyu ni Mnyamwezi, miaka 39, ni mkazi wa Dar es Salaam ambaye alikuwa anaendesha hii basi ya Kilimanjaro.
Kwa hiyo akashindwa kukutana na ile gari show kwa show. Kwa hiyo akaamua kuitoa. Ile gari ilikuwa spidi kweli. Ikapiga mara ya kwanza, Ikakata ile rufu ya juu.
Kaipiga kwenye
Yaani ile gari ilivyoanguka ikakata ile rufu ya juu. Ikapiga mara ya pili ikatumwaga sisi. Tukapiga mara ya tatu ndio tairi zikawa juu. Sisi mimi tumeshtuka tumekaa hivi hapo tunaona.
Poleni sana.
Mungu ni mwema.
Poleni sana.
Tulitokea pale mpaka mnaonekana naongea. Siamini.
Kwa alivyo overtake ikawaje?
Naona baada ya kuona mbele kuna ajali kama ya kugonga hizo ndo
Akalipeleka kule pembeni.
ndo akachepuka kule. Kwa hiyo basi yote kwa yote nashukuru Mungu.
Pole sana. Tuendelee kumtegemea Mungu. Utapona eh? Usiwe na wasiwasi. Lakini madaktari wanasema wanaendelea kudhibiti hali. Vipi hali yako lakini?
Mbavu, nahisi mbavu kwa ndani, mbavu moja ndio nahisi mbavu ina matatizo, alafu na kupumua kwenyewe kidogo kwa shida.
Pole. Pole sana. Madaktari wameshauri kwamba pamoja hamna matatizo makubwa, ili kwa uhakika zaidi ni vizuri kupelekwa hospitali.
Mimi ni Bakari Chijumba na David TZA.